Klabu bingwa Afrika. Baada ya hapo tunaanza ligi na kuendelea. Kwa hiyo madhumuni timu yetu ya mpira, timu kama Simba, ni kuchukua vikombe. Kwa hata mwaka huu tutapambana kuchukua vikombe.
Ushindani ambao mnauanzisha kwenye ligi unaenda kuweka standard nyingine kwa Simba Sports Club, hususan kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu msimu uliopita mlifika katika hatua ya fainali lakini hamkubeba kombe. Yeah. Kikosi ambacho mmekisajili kinaweza kuonyesha mapinduzi mengine ya kiushindani,
Ile ni Confederation, hii ni Champions League na timu ina wachezaji wengi wapya, ndio kwanza wanaanza kuzoea. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tutaweza kuangalia, lakini pia tujaweza kuona timu zingine zina uwezo gani, zinachezaje. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kutabiri kwamba itakuwaje, lakini yote kwa yote tunajua tumesajili timu nzuri, itapambana kuchukua vikombe.
Maandalizi pia kukabiliana na ratiba
Kwa upande wa ligi kuu vipi?
Ligi kuu sijaziona timu zingine, kwa hiyo siwezi kujua.
pengine.
Lakini umeona sajili ambazo wamezifanya.
Usajili ni majina, bado timu wenyewe unaweza kuwa na wachezaji, bado timu inayocheza ni tofauti. Yeah.
Upande wa maandalizi kwenye michuano yote mnayoshiriki, ugumu pia wa ratiba.
Tumeshaandaa, tulikuwa kwenye kambi karibu wiki 4, ni maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa na mpaka ikamilike ni wiki 6. Kwa hiyo timu bado inaendelea kujiandaa. Itaanza mashindano lakini bado haijakamilisha.
Ni zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea msimu mpya baada ya kupewa majukumu mapya na Mohamed.
Ndio
hususan mechi inayofuata ya
Yeah,
tunajipanga kufanya mambo makubwa, kucheza mpira, lakini vile vile kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika. Kuna mambo ya kadi za wanachama na mambo mengine ambayo tunatakiwa kufanya. Kuna miundombinu, vitu ni vingi vya kuweza kufanya. Maana unapozungumzia timu haiwezi kuendelea kwa kucheza mpira tu. Mambo mengine yote lazima pia yafanyike.
na ni mazuri pia kwa mashabiki.
Of course mazuri, ndio klabu inaendelea. Yeah. Haya.